J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabor Machine Ball Computer. Niko na Baba Elizabeth ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha, waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mchambuzi wa soka wa kisasa zaidi. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza michezo, mambo mengi zaidi ambayo yametokea na yanataraji kuweza kutokea kwenye anga ya kimichezo. Tukushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuweza kuchagua sisi kuwa rafiki namba moja ya burudani na michezo, J&R Mtita TV. Enjoy burudani na vipindi vyote ambavyo viko hapa hapa. Kama ambavyo nimekuambia, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Naona uko sawa sawa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Bwana Tony, niko vizuri. Yes.
Pole kwa majukumu ya AFCON ya maajabu kweli kweli msimu huu.
Nipongeze kwa sababu majukumu tupongezane shekhe. Tusipeane pole. Sisi wanaume bwana lazima tuchakarike, tupige kazi. Mimi naomba nipongeze, usinipe pole. Nipongeze kwa sababu nilishiriki katika kufuatilia michuano hiyo na ni kweli ilikuwa ni michuano mizuri ya kusisimua. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa miongoni mwa wale ambao wamebahatika kufuatilia mechi zake mwanzo mpaka mwisho. Yes.
Sawa sawa, turudi sasa hapa nyumbani. NBC iliweza kuendelea na Prisons walikuwa wenyeji wakimkaribisha Young Africans katika uwanja wa Sokoine. Dakika 90 zilimalizika Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na walisherehekea vizuri kabisa miaka 89. Mzee wa data, jicho lako liliona nini ndani ya dakika 90?
Kubwa niliona ni mbinu za makocha wote wawili, namaanisha hapa Miguel Gamondi pamoja na Hamadi Hamisi Ali, kocha ambaye ametua hivi karibuni katika klabu ya Tanzania Prisons, wakimtoa KMC ambako alikuwa miongoni mwa makocha wasaidizi. Tanzania Prisons imebadilika kimbinu, hata kiuchezaji wenyewe, wachezaji hamasa inaonekana imehamasika katika kutekeleza kile ambacho mwalimu amekuwa amewapangia. Kabla ya mechi nitarajia kwamba itakuwa ni mechi ya mvutano sana.
Kabisa.
Kwanza ni kwa sababu Tanzania Prisons wana kila sababu ya kupambania kutoka katika nafasi ya 9 waliopo kabla ya mechi ili wapande, lakini Yanga kutaka kuimarisha nafasi yao ya kileleni mwa msimamo wa ligi.
Kabisa.
Lakini pia kutokana na matokeo ya hivi karibuni, Yanga na Tanzania Prisons kabla ya mechi ile, katika mechi 4 zilizopita, Mwalimu Miguel Gamondi, Mwalimu Hamadi Hamis Ali, nazitaja mechi 4 kwa sababu ndio mechi ambazo Hamadi Hamisi Ali, kocha wa Tanzania Prisons, ndio yupo kazini tangu atoe Tanzania Prisons.
Kabisa.
Matokeo yao yalikuwa sawa. Yaani Gamondi na Hamadi kabla ya mechi ya jana walikuwa sawa, kwa maana kwamba Gamondi katika mechi 4 zilizopita alishinda mechi 3, akatoa sare moja kwa maana ile suluhu dhidi ya Kagera Sugar.
Kabisa.
Lakini Tanzania Prisons, Mwalimu Hamadi yeye katika mechi 4 alizoiongoza Tanzania Prisons amewafunga Namungo, amewafunga Dodoma Jiji, kawafunga Mashujaa kwao 2-2 kule Lake Tanganyika, lakini akashikiliwa kwa suluhu ya bila bila na Ihefu. Kwa hiyo unaona naye alipata pointi 10 kati ya pointi 12 zitokanazo na mechi 4, na Yanga alipata pointi 10 kati ya 12 zitokanazo na mechi 4. Kwa hiyo performance wote wawili ni 83% kila moja, ndo wanakutana. Lakini naiona kana kwamba kabla ya mechi ingekuwa mechi ngumu, na ndivyo ilivyokuwa. Ni kwamba Mwalimu Hamad ameibadilisha jumla Tanzania Prisons katika kuziendea mechi, kwa sababu kabla ya mechi ya jana Tanzania Prisons walikuwa wao ligi nzima wameshinda mechi 4, lakini wametoa sare mechi 5. Sasa katika hizo 4 walizoshinda, 3 wameshinda wakiwa na Hamadi akiwa kazini katika mechi 4 hizi za karibuni kabla mechi na Yanga. Kwa hiyo unaona namna gani alibadilisha Tanzania Prisons mifumo yake, kuwafanya wachezaji kwa mfumo wake mara nyingi anatumia 4-4-2, golikipa akiwa mara nyingi Amos Yona, lakini mabeki kina Salum Kimenya, kina Chilo Mkama, anakuwepo na Jumanne Alfadhili ni Mkaza, anakuwepo na viungo pale. Omari Omari kampoteza, ndio kaondoka, yupo Mashujaa. Edwin Balua kampoteza, kenda Simba, lakini kamleta pale Tarik Simba.
Sio? Lakini vile vile anao mashine nyingine kina Zabona Mayombya, lakini pia ana kina Lambert Sabiank, lakini pia ana Samson Mbangula, ana Jeremia Juma Mgunda, yuko vizuri. Hapo bado hujamtaja Joshua Nantini, kina Mambote Bashiti, wote walihamasika sana katika kucheza kwao hivi karibuni. Yanga inafahamika wako vizuri, lakini nitarajia mechi itakuwa ngumu kwa sababu nyingine ni kwamba Mwalimu Hamadi ameshaona kopi namna gani ukicheza na Yanga unaisumbua. Yanga unajua ule mpango wa kusimamisha mnara 5G baada tu ya ligi kuanza tena, kutokana na kusimama kupisha fainali za AFCON ambazo timu yetu ya taifa Taifa Stars ilikuwa ikishiriki. Watu wamekuja na formula ya kucheza dhidi ya Yanga. Of course alionyesha hiyo Cedric Kaze na Namungo, kama unakumbuka mechi ambayo Yanga walishinda 1-0 kwa bao la Mudathir Yahya basi kuelekea mwishoni mwa mechi. Ni kwamba unazuia zaidi alafu unawashambulia kwa kushtukiza. Yanga usipishane nayo katika mechi, yani kwamba ushindane nao umiliki, kwa sababu wao kwa mfumo wao 4-2-3-1, Miguel Gamondi ameshapata formula, anakuwa dominant, anamiliki zaidi mpira. Hata michuano ya kimataifa anamiliki zaidi mpira. Anakwenda kucheza na CR Belouizdad, timu ya 6 kwa ubora barani Afrika, kwao anamiliki zaidi mpira. Unafanyaje sasa? Unamwacha yeye amiliki huo mpira kwa sababu wewe huwezi kushindana naye. Lakini unamshambulia kwa kushtukiza. Wakati anapomiliki zaidi mpira, analazimika mabeki wake wa kati, viungo wake ukabaji wasogee juu ya mstari wa kati ya uwanja. Yaani mabeki wa kati wanakuwa karibu na mstari wa kati wa uwanja, wachezaji wake wengi wanakuwa katika nusu ya pili ya uwanja kwa sababu wao ndo wanamiliki zaidi mpira. Hawana sababu ya kukaa nyuma kule kwao. Manake ni nini? Wewe ukipata mpira, kuwa smart, kuwa mjanja, piga mashambulizi ya kushtukiza. Kuna nyakati utawaotea wao wako juu zaidi, alafu mpira ukija kule wako wachache kwa idadi, unawa overload. Hakikisha una kiberenge, yani mchezaji mwenye kasi, lakini uwe na mtu ambaye ana ufanisi katika kulenga shabaha. Ukifanya hivyo bila shaka watakuwa waliona kwamba na Yanga, na sio tu na Yanga, na timu ambayo yenyewe inamiliki zaidi mpira, hivi ndo namna pekee unaweza na wewe ukaweza kuwadhuru. Ni namna pekee ambayo unaweza ukapata matokeo yasiyodhalilisha. Yaani kama kufungwa unafungwa 1-0, 2-1, au unawaotea wao unawapiga 2-1, unawafunga 1-0. 5G mpaka wanatambia kina Ally Kamwe zinapungua. Lakini lazima ukubali kwamba wewe uwe ni second best team uwanjani. Wao wawe dominant, waendelee kuwa dominant, wao watawale. Mifumo hiyo imekuwa ikitumiwa na timu nyingi kwa sababu namna ya kucheza na timu ambayo mchezaji moja moja wako vizuri zaidi, kitimu wako vizuri zaidi. Mifumo ya kucheza ni pamoja na hii ya kwamba unawachia wacheze wao, wewe unafanya vile nilivyotoka kueleza, ambayo unaweza kutumia 4-4-2 kwenye makaratasi, lakini kwenye kucheza wengi mkawa nyuma, mnakuwa compact katika kuhakikisha mna absorb, mnameza mashambulizi yao mfululizo, halafu nyinyi mshambulie kwa kushtukiza. Ama mnatumia 3-5-2 ambayo maana yake mnakuwa na walinzi wakati watatu, kunakuwa na viungo watano, lakini pembeni kunakuwa na wing backs ambao mkishambuliwa tu, the moment mnashambuliwa, kadri mnavyobadilika kutoka kushambulia kwenda kuzuia, tunasema negative transition, tayari nyinyi mnakuwa na watu watano, kwa sababu wale ma wing back wanarudi nyuma na kuwa watano, alafu wale viungo wenu watatu nao wanaongezeka, tayari faster mko wanane katika kuzuia. Hapa maana yake mtaminya vurugu na purukushani na uwezo mkubwa wa mtu kama Pedro Pacome Zouzoua, vurugu na purukushani za Clement Mzize Walid, Maxi Mpia Nzengeli, kina Mudathir Yahya Basi wakipanda wanakuwa nuks. Kwa at least mnapunguza madhara, wakati huo mkivizia wakati mwafaka ufike na nyinyi mwadhuru. Mifano iko mingi mpaka kimataifa huko tumeshuhudia hata katika AFCON. Yes, Nigeria na uwezo wao wote, lakini cheza yao msimu huu kwa muda mwingi wao walikuwa wanaruhusu wewe miliki mpira afu wakudhuru. Sawa. Morocco ndo staili yao iliwafikisha nusu finali kombe la dunia, ikawa ni record kwa Afrika. Kwa mara ya kwanza taifa la Afrika linafika nusu finali kombe la dunia tangu michuano ianzishwe mwaka 1930. Kati yake wamewafagia, walicheza na Canada, walicheza na Croatia, waliwafunga Ubelgiji 2-0 kina Lukaku, waliwapiga Lukaku sio peke yake, na kina Kevin De Bruyne, kina Carrasco, wakawafunga Spain, wakawafunga Ureno kina Cristiano Ronaldo. Ni kwa staili hii, achia mpira, wewe miliki nafasi, acha possession, miliki positions.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja.
Kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.